Naona kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, matumaini yapoje mkuu?
Sisi kwa wanayanga matumaini ni mazuri tu, kwa sababu ukiangalia sisi wanayanga tumetoka kwenye mashindano ya klabu bingwa, tumetolewa kule, kwa hiyo tumekuja kama mbogo. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba wanayanga kwamba popote pale inapo, yani timu yoyote ambayo inakutana na Yanga iangalie, yani ikubali kusema kwamba naenda kukutana na mtu ambaye amejeruhiwa. Kwa hiyo litakalotokea lolote asijilaumu, ajue kabisa kwamba nimekutana na timu kubwa. Kwa sasa hivi Yanga ambao slogan yetu tulokuja nao sasa hivi ni gusa achia tukachukua ubingwa, gusa achia tukatetea vikombe vyetu. Kwa hiyo tunasema kwamba tunaenda kutetea vikombe vyetu. Kwa hiyo tunasema kwamba Kagera ambaye amejipendekeza kwa siku ya leo ajitahadhari na ajitathmini, aseme kwamba japokuwa kwamba wanafanya mambo mengi, lakini tunasema kwamba yote kwa yote sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu na atatulipa. Tunasema kwamba tunaenda kuibuka na ushindi mzuri tu, na yoyote mwingine anayekuja Ken Gold naye ajipange. Sisi tunasema kwamba tunaenda kufanya kitu ambacho kwamba hakijawahi kutokea hapa Tanzania na haijawahi kutokea katika ligi yoyote. Kuna mchezaji wetu anaitwa Ikangalombo. Kwa hiyo Ikangalombo leo anaenda kufanya mazoezi. Amesema ana mechi yake tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hiyo sijajua ana maana gani kusema mechi hizi hapa anafanya mazoezi. Ila anasema kwamba kwa yoyote anayekuja kwamba tunasema kwamba Ikangalombo atawapima watu umri, atawaonyesha kwamba nimekuja Tanzania kufanya kitu gani. Wanayanga tuna hasira na klabu bingwa. Tumetoka kwenye klabu bingwa, tuna hasira nayo.
Ndio.
Tunasema tunaenda kutetea ubingwa, tunachukua ubingwa, turudi kwenye ile level yetu ambayo tulikuwa tunayo. Kama tunarudi kwenye level yetu, tunasema kwamba msimu unaokuja klabu bingwa tunajipanga, tunakaa vizuri. Tumekosa kwenda robo finali msimu huu, na tungeenda robo finali tungechukua ubingwa, lakini tumekosa kwenda. Tunajipanga, tulikosea wapi, tulifeli wapi na tunarudi vipi. Tunasema msimu ujao sasa kurudi na ni kutetea hivi vikombe. Ukishatetea hivi vikombe ndio unajua unaenda kufanya kitu gani kwenye ligi kuu ya klabu bingwa huko, kwenda kwa klabu bingwa. Tunasema kwamba wana Yanga tushikamane, tusitoke kwenye leli. Sisi ndo Yanga, hii ndo Yanga, ni timu ya wananchi, ni timu ya wanachama. Kwa hiyo kama timu ni ya kwako, isupport timu yako na wachezaji tutafanya vizuri, kwa sababu Chama au Aziz Ki au Pacome, mchezaji yote Mzize anapokuona uwanjani anafarijika, anasema kwamba wananchi wanataka kitu gani, kwa hiyo nifanye jambo langu, na anafanya kitu ambacho kinahitajika. Tunasema kwamba kwa wana Yanga yoyote ambaye kwamba yupo nyumbani, yupo wapi, aje KMC apate burudani ya wachezaji wetu.
Na vinara kwa sasa ambao wapo kwenye msimamo ni watani zenu wa jadi. Nadhani mechi itakuwa ina pressure kiasi gani?
Sisi kwetu haiwezi kuwa na pressure kwa sababu wale watu ni watu ambao tulishawazoea, kwa sababu sio mara yao ya kwanza kukaa kwenye kilele cha msimamo wa ligi. Tunasema kwamba leo inaweza ikawa ndio mwisho wao wa kukaa kileleni. Leo inaweza kuwa mwisho wao kama hawajapiga ile wanaita skini, si nini wanaita wale wanaojua wenyewe. Kama hawajafanya kitu kama hicho, tuseme kwamba hiyo ndo basi Yanga inaenda kukaa kileleni, na kesho namuomba Mwenyezi Mungu aijalie Tabora ibuke na ushindi.
Kwa nini Tabora?
Mimi ni kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anaombea kwamba mimi nifungwe na Kagera, na mimi nasema namuomba mwenye yeye, wao wanapiga simu kwa waganga kwamba bwana Yanga ipoteze, na mganga akasema kwamba ulete jezi ya msimu huu ili tuweze kufanya balaa. Tunasema kwamba sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu, ila mimi nasema namuomba Mwenyezi Mungu yaani kwamba mimi leo naibuka na ushindi, so wao wamefanya balaa. Nasema kwamba Mwenyezi Mungu abariki Tabora kesho, wana hasira, maua yamekauka. Kwa hiyo tena maana tayari manyunyu manyunyu yameshanyeshea, yani kama mvua kamekuja, maua vinachomoza. Kwa hiyo wanasema kutafuta maua na kutafuta kwa ajili ya kwenda kutengeneza asali. Kwa hiyo tayari kwamba mtu katua, wana hasira na mambo kama yale pale, kwa sababu kile kitu kwa Tabora watakitendea haki, nadhani kama walivyojipanga wenyewe.
Wamesema wanakwenda kuwalipia kisasi kwa sababu nyinyi mlifungwa.
Wakina nani watulipie kisasi? Si kisasi tunalipaga wenyewe, hatulipiwi na mtu yoyote. Kisasi huwa tunalipa wenyewe. Kama wanataka kutulipia kisasi, walipe kufungwa mara 4 na Yanga Afrika. Wewe umefungwa mara 4 na Yanga Afrika, alafu unasema unaenda kutulipia kisasi kwa nani? Ukatulipia kisasi sisi? Si kisasi, sisi tutatengeneza wenyewe story na tunaivunja wenyewe. Sisi tunasema kwamba akacheze yeye kama yeye, sisi tutaenda kulipa kisasi wenyewe jinsi tulivyoadhibiwa na Tabora.
Lakini kwenye mchezo wa mzunguko ule wa kwanza si wenyewe ndo walijifunga.
Nani?
Mlivyocheza nao uwanja wa Mkapa, wao si walijifunga.
Tulivyo? Lakini pale goli liliandikwaje? Liliandikwa kajifunga. Yanga 1 Simba. Yaani kujifunga sio solution, ili mradi umefungwa point 3 zimeenda kwa nani?
Kwa
Basi kama wamejifunga point 3 wachukue wao. Kwa hiyo nasema kwamba sisi tunaendeleza tulipoishia.
okay, sawa.
Tumewafunga mara 4, tunaenda kufunga mara ya 5. Ikangalombo amesema anafanya mazoezi, anafanya warm up. Kwa hiyo mechi yake ni tarehe 8, anaenda kuwapima watu umri. Kama akina Kapombe hawajatoka uwanjani kuomba maiki watangaze umri wao, sijui.
Na wao ambao sasa wao wapo kwenye kimataifa, wapo hatua ya robo finali. Unadhani kipi kombe la shirikisho?
Mataifa yapi? Sema wapo kwenye shirikisho, sio kimataifa. Hivi elewa maana ya kimataifa na shirikisho.
Kimataifa ni wapi?
Yaani kimataifa ni wale mabingwa ambao wanacheza, ambao walichukua ubingwa. Ujue kuna mashindano mawili. Ili ni kombe la muungano wanalocheza, sio kombe la sasa je, tunachukulia mfano Azam ndo angekuwa yuko shirikisho, Yeye angekuwa nafasi ya ngapi? Angekuwa yuko wapi? Kwa hiyo tunasema kwamba sisi ndo tulikuwa kwenye mashindano makubwa, yeye yuko kwenye makombe ya kuungana. Kwa hiyo nasema kwamba wewe usiseme kwamba yuko mashindano ya kimataifa, sema yuko kwenye shirikisho. Mashindano wamebaki wakina MC Alger, wakina Al Ahly, wakina Mamelodi, wakina Orlando ndo wamebaki kwenye mashindano makubwa ya kimataifa, lakini hao wengine wako kwenye mashindano ya muungano. Sijui umenielewa? Kwa hiyo tunasema kwamba wana Yanga, gusa achia tukachukua ubingwa.
Na kwa namna ambavyo kikosi kimekuwa kikipata matokeo KMC, hasa kwa ushindi wa mabao zaidi ya mawili, unadhani hii inatokana na kipi hasa?
Ai, uweledi tu wa makocha na uweledi wa viongozi na utimamu wa akili wa wachezaji, kwa sababu unapokuwa unaandaliwa vizuri kisaikolojia na kocha, na kocha anapoandaliwa kisaikolojia na viongozi, tayari kuna kitu wanakuja kukionyesha kwenye kiwanja KMC. KMC tulishautawaza, tulishaufanyia usafi, kwa lazima wanayanga tuibuke na ushindi kwa vyovyote vile ambavyo inahitajika. Tunasema kwamba ni gusa chetu tukachukua ubingwa. KMC ni ya Yanga African Sports Club. Ndio maana toka tumetua hapa, mtu tuliyemfunga goli chache ni goli 3. Yoyote kwa aliyetua hapa anakula 4, anakula 5, anakula ngapi? Kwa hiyo na maana atakayejichanganya yoyote, na ikiwezekanika, kama ikiwezekanika, kama uwanja utaruhusu mechi ya tarehe 8 tuchezee hapa, alafu mtu apasuke goli nyingi hapa kajitasi.
Eh? Kwa nini hapa?
Sisi maamuzi yetu sisi ndo Yanga, mechi si ya kwetu hiyo.
Eh? Eh.
Tunaamua sisi mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 tupige KMC hapa, alafu mtu atumwajabishe vizuri, kwa sababu tunasema kwamba huu uwanja wa KMC ni wa Yanga African Sports Club. Toka tumetua hapa, niambie tumefunga magoli machache manga? Tulisha kushinda goli moja, tulisha kushinda goli 2, ni goli 3, aliyepigwa chache ni 3, ni 3 4 5, 3 4 5. Tuseme kwa kwenye 3 tulishatoka, kwenye 4 tumetoka, tumekuja kwenye 5, sasa hivi tunatafuta 6 na 7.
Lakini na watani zako wa jadi nao wanapata matokeo hapa.
Matokeo ya penati. Kwa sababu huwa hapa kipata matokeo kwanza aanze kwa penati ndio watu wachanganyikiwe waanze kushinda. Bila kupata penati hawezi kushinda mechi na inakuwaga ngumu kinyama. Kama anapata matokeo na Coast wamechezea wapi? Sio wamechezea hapa, wametokaje? Kwa hiyo nasema kwamba wale ili aanze kukufunga apewe kwanza penati ya mchongo, kwa sababu wale penati zao mtu anaanguka kule, mpira uko kule, refa anaweka penati.
Za mchongo. Eh. Eh.
Kwa hiyo yani wawape penati kama hiyo, alafu na watu wanaharibika kisaikolojia ndio wanaanza kushinda. Lakini kushinda dakika 90 kwamba kuanza mwanzo, labda kutana Kilimanjaro kama wale wakutana nao juzi.
Wale kwenye mchezo uliopita.
Labda, lakini wamekutana na mtu mwenye akili timamu hapa achomoki. Yaani nakwambia kabisa, wakutana na mtu mwenye akili timamu mcheza, yani kwamba nasema hii timu inatafuta kitu kwenye ligi kuu, mimi nakwambia kia mama, hapa achomoki.
Itakuwa shughuli eh?
Alichokifanya Coast hapa msimu ulio, yani mzunguko wa kwanza, watu wengine watajirudia na wataondoka na ushindi hapa.
Eh. Mzunguko wa kwanza. Ah?
Ila kwa Yanga African Sports Club sisi tuendelea kunemeka. Tunasema kwamba kuanzia leo ni gusa achia tukachukua ubingwa, gusa achia tutetee vikombe vyetu. Hatutaki kuachia ili tuje kuwa bora kwenye mashindano ya klabu bingwa msimu unaokuja. Inabidi tuwe bora kwenye mashindano haya yaliyopo, ili tukisimama vizuri na imani kwamba msimu unaokuja kwenye klabu bingwa tutafanya vizuri na hapo.